Nadhani umenielewa. Mwenye akili timamu amenielewa, asiye na akili timamu atajijua mwenyewe. Jamani, foleni itatuua jamani. Dar es Salaam. Halo Dar es Salaam. Naitwa Baba P.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kusema asalamu alaikum, ndugu zanguni. Natumia fursa hii kuongea na mashabiki wangu wanaonikubali, hata wale ambao wananiona mimi ni mtu wa ovyo, hamna shida. Lakini leo nina ujumbe kwa ajili ya watu ambao wana beti, watu ambao wana beti online, wana beti mipira, watu ambao wana beti kwenye makasino, ingia kasino. Nadhani imefika muda sasa tuanzishe chama chetu. Tuanzishe chama cha watu wanaobeti. Lengo la hicho chama ni kutetea baadhi ya sheria kandamizi ambazo zinawakandamiza watu wanaobeti. Makampuni ya kubeti yamekuwa yanatumia hizo sheria. Baadhi ya makampuni yamekuwa yanatumia hizo sheria kuwakandamiza watu wanaobeti. Kwa mfano, ukibeti ukala labda milioni 50 kwenye simu, makampuni yanataka uzitoe kidogo kidogo hizo milioni 50, labda kila siku milioni 5 au milioni 3 mpaka ziishe. Yaani hawataki kwenda wakakupa milioni 50 yako, wanataka uibeti kidogo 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 kidogo, au uitoe kidogo kidogo, withdraw mpaka hela yote iishe. Sasa swali najiuliza, kama utatoa kidogo kidogo, unaweza ukajikuta lengo lako labda ilikuwa ni kununua gari. Sasa ukitoa milioni 3, kuna gari ya milioni 3, ina maana ukitoa 3, kama ukiwa hauna roho ngumu, unaweza ukajikuta hiyo 3 umeingiza kwenye vitu vingine tofauti. Na hela pia zikiendelea kubaki kwenye akaunti, yako, ni rahisi kuendelea kuzicheza. Na kwenye kuzicheza kuna mawili, unaweza hela ikaondoka au ikapanda ukafaulu. Hiyo moja. Lakini sheria nyingine kandamizi ambayo naiona ni kwenye kampuni inaweza ikakosea, labda Yanga au labda Manchester anacheza na timu ndogo labda ya Kenya, labda friendly match, wakajikuta Manchester wamempa odds ya 10, wamekosea, ambao ukiweka milioni Manchester akishinda wanapata milioni 10. Baadaye wakigundua hilo, kama mmesha beti na kila kitu, ile mechi wanaiondoa. Umeshaibeti, wanaiondoa, inakuwa void. Sasa unajiuliza, kwa nini mnaiondoa hii mechi na kati odds mmeweka wenyewe na kila kitu mmeweka wenyewe? Makampuni Yana sheria yamejiwekea kwenye wamejiwekea kwenye terms zao kwamba odds yoyote ambayo itakuwa imewekwa kimakosa itakuwa void. Hiyo ni kama wamezidisha. Je, kama wamepunguza, badala ya kumpa Manchester odds ya 2 wakampa odds ya 1.3, je, hiyo mechi wataiongezea au itakuwa void? Kwa nini iwe ni inawafavor wao tu kama wakikosea kwa kuongeza? So tunahitaji chama ambacho kitasaidia kusaidiana na gaming board katika kutetea watu ambao wana beti, kwa sababu gaming board inafanya kazi nzuri sana, inafanya kazi nzuri ya kupitia kuona baadhi ya mashine ambazo zina matatizo na vitu kama hivyo, lakini tunahitaji chama ambacho kina uwezo wa kushtaki, kina uwezo wa kuzishtaki kampuni, kina uwezo wa kuzishtaki kasino kwa lengo la kutetea watu ambao wana beti football, wana beti tennis, wana beti vitu gani gani online na vitu kama hivyo. Kwa hicho chama kikisaidiana na gaming board inakuwa safi. Kwa watu wanaobeti nadhani mtakuwa mnanielewa. Kwa mchakato unaanza wa kukianzisha chama cha watu wanaobeti Tanzania, na mchakato na uanzisha mwenyewe. Wanasheria wakae watengeneze, and then tuone kama tunaweza tukakisajili, na wanachama watakuwa wengi ambao wanabeti, kwa sababu usipokuwa mwanachama likikukuta si tunapita kushoto, kwa sababu hatuwezi kuwa tunasaidia watu ambao sio wanachama. Kwa hiyo mtajiunga na humo ni mikeka tu tutakuwa tunapeana. Na ndio maana nawaambieni betini kwenye kampuni ambazo zina favor nzuri. Betini kwenye kampuni ambazo zinamjali mteja. Betini kwenye kampuni za wazawa. Betini na Wasafi Bet. Wasafi Bet wakikuzingua, Diamond yuko pale, unaenda kukanae kitako Diamond, bana ndugu yangu naomba hizi hela. Wasafi Bet. Ukibeti na kampuni ambayo mwenye nayo yuko India, mtavurugana tu. Mwenye nayo yuko Ugiriki, mtavurugana tu. Beti na kampuni ya wazawa, Wasafi Bet, Kwanja kila bet. Naitwa Baba P, baba yake na Ruby, baba yake na Levo, mwenyekiti wa watu wanaobeti Tanzania. Niko hapa. Chama cha watu wanaobeti kinakuja. Kama haubeti, hii posti haikuhusu na hujalazimishwa. We haubeti hela, lakini unabeti maisha. Unaendaje kufanya mapenzi na mwanamke bila kutumia kinga? Hiyo si umebeti maisha? Unajuaje kama anaumwa au? Kwa ni kubeti tu kuanzia asubuhi. Ni kubeti kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watu wanabeti, kila mtu anabeti, kila mtu anabeti maisha. Wewe unasoma ili baadaye uje uajiriwe. Una uhakika gani kama huko mbele utapata ajira? Si betting hiyo. Umebeti masomo kichwa. Kwa hiyo all in all, chama cha watu wanaobeti kinakuja na tutapambana kweli kweli kutetea watu wanaobeti Tanzania. Nadhani umenielewa. Mwenye akili timamu amenielewa, asiye na akili timamu atajijua mwenyewe. Jamani, foleni itatuua jamani. Dar es Salaam. Halo Dar es Salaam. Naitwa Baba P. Yanga anacheza leo kupitia Wasafi Bet, odds ni kubwa. Twendeni Wasafi Bet bado tukasukume mikeka. Sukuma mikeka. Juzi Yanga alinipa more than 21 million.
Na Mzize angefunga lile goli aliloanguka leo. Mzize kwa kuanguka jamani, hapana. Ndio tutamuuza milioni 400 kweli, anaanguka vile. Jitahidi Mzize, umeua mkeka wangu Mzize. Haya, shauri zako bana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.